Unga nilikuwa kama chizi, lakini sasa hivi kidogo kidogo alhamdulillah.
Naona.
Ila nini, sasa hivi namuomba Mwenyezi Mungu kidogo anijalie niachane na pombe. Pombe zimenitawala na kunywa sana pombe, mamangu pombe hapendi, ila namuomba Mwenyezi Mungu aniachishe hizo pombe.
Pombe. Ah, napendi pia.
Unga nimeacha, ila bado sijatulia, lakini namuomba Mwenyezi Mungu aniachishe yote.
Utoke. Hujatuli.
Niliacha yote, ila namuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu tunajua mitihani ya Mwenyezi Mungu, niachane na yote, nikae mstari, nataka nitulie, ikiwezekana nioe mwanamke, kama ikishindikana kuoa mwanamke basi nitafute hela niende zangu nikatafute maisha hata mbele.
Yule kaacha
Kaacha mwe rafiki yangu kaacha.
yule. Yule pale kaacha au yule pale.
Yuko wapi? Yule alolala. Yule alolala yule. Kaacha ila mipombe.
Ah, tungi ile.
Mipombe sio mizuri.
Ah,
Na tunashauriwa kila siku mesadoni, msichanganye mesadoni na pombe, mtakufa.
pombe.
Sema mbomu ndio hivyo, ibilisi tu.
Mo.
Lakini mimi niliachana na yote, sijui shetani rafiki yangu.
Na wewe ni kutoka ulitokaje tokaje?
Ila namuomba Mwenyezi Mungu. Mimi kutoka kwenye unga alikuja rafiki yangu akaniambiaje, rafiki yangu, kuacha unga hivi hivi uwezi, nenda mesadoni Mwananyamala au mesadoni ni vituo, yani nenda asasi. Ukienda asasi, asasi ni vituo ambavyo vya kuacha unga. Nikaenda asasi nikajiandikisha, nikaambiwaje, tunakupeleka sasa hivi mesadoni Mwananyamala ili ukanywe dawa. Ukinywa ile dawa, ile dawa yenyewe kama unga, utakusaidia na utakula, utapata nguvu ya kula na unga utauacha.
Ah, kule ile Mesadox ni kama unga na yenyewe.
Mesadoni sio unga, ila mesadoni inakusababisha wewe uache unga.
Ni kama. Ah.
Sio unga, sio unga, ila sio unga.
Sio unga ndio nasema ni kama yani. Sio ipoje?
Mesadoni sio unga, ila mesadoni ni dawa ambayo inakusababisha wewe uache unga, yani tiba mbadala, inakuondolea maumivu ya unga, yani inakusababisha wewe ule, kwa sababu unajua ukivuta unga hata hamu ya kula unakuwa huna, na ukivuta unga unakuwa chizi.
Ah.
Sasa ile mesadoni inakupa wewe nguvu ya kula, inakupa wewe nguvu, unajielewa, unajitambua, unakaa na mwanamke wako, unaishi na hela inakaa.
Kula
Yani wewe hutakiwi kufanya starehe yoyote tena, unajielewa na kila kitu.
Ah. Bana jina la mwanzo umemhitaji huyu?
50 Cent.
50 Cent.
Yeah. Au bosi Aime.
50 Cent, unamkubali 50 Cent?
50 Cent mimi namkubali kwa sababu mimi 50 Cent ni mwanamuziki wa Amerika. Yaani mimi zamani nilikuwa napiga nondo. Kabla nilikuwa sijaanza kuvuta madawa nilikuwa napiga nondo. Mimi nilikuwa kidali babu.
No ndo.
Nilikuwa napiga ngumi mwanangu, punching bag. Eh bwana, sio poa mwanangu.
Ukimshushia mtu ainuki.
Oya mwanangu, oya nikikupiga ngumi urudi.
Urudi.
Ukirudi mama yangu. Eh bwana mwanangu, nilikuwa mbavu. Sema ndo eh bwana, nilikuwa mbavu. Sema ndo hivyo tu, bahati mbaya.
Eti yeye unakaba mwenyewe.
Lakini nilikuwa nakaba, sio nakaba mwenyewe, mimi hata mje 30. Na nikikwambia nikigoma nikwambia siendi, ujue siendi kweli.
Haina shida.
Sema sasa hivi ndio hivyo tu, madawa ameniharibu nini.
Ba.
Lakini mimi nakwambiaje, namuomba Mwenyezi Mungu nirudi tena kama zamani.
Utarudi baba inshallah, inshallah.
Oa mimi nilikuwa kidali. Oa mimi nilikuwa napiga huku debe huku debe. Napiga nondo afu nakimbia, nashindana na gari. Nakimbia hapa mpaka Mbezi. Oa sio poa.
Oya wewe 50 Cent huyo hapo mwanangu. Bana 50. Ni bana ulichokiomba mimi naamini Mungu pia atabariki. Mimi yani hapa tumshirikishe Mungu tu uongo.
Niombee dua kakaangu. Mimi nilikuwa na swali, nimetoka mpaka katika njia ya Mwenyezi Mungu, nimeenda Uziguani huko. Nimeenda Changalikwa, Kwedizinga, kwa Nkonga, Kabuku, natangaza dini. Natangaza dini kote huko kwa Changalikwa wapi? Nilikuwa mtu wa dini, lakini shetani rafiki yangu.
Shetani ana nguvu baba.
Eh bwana, eh bwana, eh bwana, akidi kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nijalie nirudi kama zamani.
Shetani kila ukimkimbiza.
Nilikuwa eh bwana, mimi nilikuwa navaa kilemba mpaka kuna mama akaniambia nataka nikupe mwanangu umuoe, mbona umebadilika namna hii? Nilikuwa na swali na mimi kila kitabu namuomba Mwenyezi, eh bwana, jalie Mwenyezi Mungu nirudishe mwanangu.
Ni hatari wa Mungu anakurudisha.
Eh bwana, kama ingekuwa Mwenyezi Mungu anakurudisha basi ningemwambia Mwenyezi Mungu nirudishe kama zamani.
Anakurudisha. Tia nia, tia nia.
Eh bwana, kila time nakula uladi tu.
Tia nia.
Mimi nilikuwa naitwa mzee wa maamuzi.
Tia nia.
Mzee wa maamuzi, yani likitokea jambo mimi nafanya fast tu.
Chapu na jambo linakaa sawa.
Silembi, silembi. Eh bwana, tunatoka tunaenda Changalikwa kutafuta mambo ya nani, mimi niko tayari. Yaani tunachanga, mimi niko tayari, lakini sasa hivi la mtihani rafiki yangu, majanga. Eh bwana, kama nimerogwa.
Hujarogwa. Wewe hujarogwa. Wewe hujarogwa. Wewe 50. 50 hujarogwa. Wewe muombe Mungu.